Wewe Kasongo, William Ruto wewe, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muongo, wewe mtu ya kudharau Kalonzo, mtu ya kudharau Wakamba. Aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende? Sasa nyinyi Wakamba, hii Kasongo mnasema aende, mtaamuka saa ngapi kumfukuza eh? Ati saa ngapi? Ati saa ngapi? Saa 9. Saa 9? Hapana, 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 hapana. Saa 9 mtachelewa. Saa 9 mtachelewa. Hii Kasongo ni mtu ya saa 8. Wangapi wanasema saa 8, saa 8? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji, wakati Rais William Samoei Ruto anajipanga kuelekea Ukambani kwa ziara yake ambayo anasema kwamba ni ziara ya maendeleo Ukambani, Rigathi Gachagua, former deputy president, amemtangulia. Na mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba Rigathi Gachagua amedeclare kwamba mwaka wa 2027 lazima William Samoei Ruto atajua kwamba halimwimbichi mwanaume. Kwa sababu mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe vile Rigathi Gachagua amepokelewa Ukambani, na ukumbuke kwamba William Samoei Ruto anaendelea kujipanga mpaka leo vile atatengeneza timu ambayo itaenda kumshangilia huko Ukambani, kwa sababu nilikuchezea video last time nikikuonesha kwamba watu wanapewa pesa, walikuwa wanalipwa pale Mukuru, na wanaambiwa kwamba vijana wanaambiwa kwamba mjipange kwa sababu kuna ziara iko Ukambani na tutaenda kule kuweza kupiga makofi na kushangilia. Kwanza tazama kama ulisahau.
Mimi ndio chairman. Hawa ni mavijana wa Kayaba. Hawa ni mavijana wa Ruben, kuna vijana wa Jenga.
Then basi inamaanisha juu pia kuna mpaka mboka ya kwenda Ukambani. Inamaanisha lazima tuonane basi
Na chairman
before Madaraka ni nini? Ndio muongee na wazee wa mdosi. Kuna wazee tunatembea nao.
Namba nimechukua.
Napanga mboka.
Sema G baby. Tutapewa na yeye.
Italian come.
Dego toka hapo.
Dego toka hapo.
Tutoke hapo.
Hivyo hapo umefunga bado mimi.
Yeah.
Chairman.
So wakati William Samoei Ruto anaendelea kujipanga kununua watu ambao wataenda kumshangilia kule, Rigathi Gachagua amefika pale na amesema kwamba nia ni moja, one term. Nia ni moja, kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto amekuwa rais kwa awamu moja peke yake na haende nyumbani. So mtazamaji wangu, sikiliza kidogo vile Rigathi Gachagua amezungumza.
Kutoka mlima. Na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins. Kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mumetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ile amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wamedharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo?
Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa. Na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwe na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu huyu kiongozi na mumshikilie nyumbani na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amwache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume eh? Ni msukume.
So mtazamaji, hiyo ni timu ya Rigathi GACHAGUA ambao iko tayari kuweza kumuondoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Lakini nilikuambia kwamba hii timu ya Rigathi GACHAGUA iko strong kabisa. Ukiangalia ni timu ambayo iko strong kabisa, lakini hofu ni moja tu, ama kuna jambo moja tu ambalo linaonekana kwamba linaweza likasumbua hii timu. Moja tu peke yake, mtazamaji wangu. Jambo moja tu peke yake ambayo inaonekana kwamba itakuja kuleta shida kwa hii timu ya Rigathi GACHAGUA. Na kama watakubaliana na kupita kwa hiyo mtego na hiyo mtihani, mtazamaji wangu, naamini kabisa kabisa 100% kwamba hii serikali itafunjwa na itapelekwa nyumbani na timu ya Rigathi GACHAGUA. Na hiyo jambo ni kukubaliana tu nani ambaye atasimama kama rais, kwa sababu hapo kuna watu wengi sana ambao wanataka kuwa rais. Tukiangalia wale top 3 ama top 4 ambao wanataka kuwa rais, ukiangalia kuna Dr. Fred Matiang'i anataka kabisa kuwa rais. Ukiangalia kuna Kalonzo Musyoka anataka kabisa kuwa rais. Ukiangalia kuna Rigathi GACHAGUA anataka kabisa kuwa rais. Hata tuseme hao watatu. Hao watu watatu kukubaliana nani ambaye atakuwa rais na nani ambaye atakuwa deputy. Na bado kuna hapo kuna kina Natembeya, bado hapo kuna kina Babu Owino, bado hapo kuna kina Ndindi Nyoro, bado hapo kuna kina timu ni kubwa, kina Eugene bado wako pale. So mtazamaji wangu, wakimanage kukubaliana tu waseme mtu mmoja atasimama, tuseme ni Matiang'i, wote washike mkono waungane na Matiang'i, basi mambo ya William Samoei Ruto kwisha. Lakini wakijidanganya tu Matiang'i asimame, Kalonzo asimame, GACHAGUA asimame, wagawanyike, hapo ndio William Samoei Ruto atafurahia na hapo ndio atawapeleka nyumbani. Lakini kama wakiwa strong na wasimame na mtu mmoja waseme tunamsupport Kalonzo Musyoka 100%, huyo atashinda asubuhi na mapema. Lakini wakiamua kuwagawana mara tatu mara nne, watakuwa wamempa tiketi William Samoei Ruto ya kuongoza kwa awamu nyingine. Lakini sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba William Samoei Ruto ziara yake Ukambani itakuwa successful vile tumeanza kuona dalili, ama unaona namna gani? Achia maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.